Baada ya siku 86 hatimaye timu ya Mashujaa Football Club iliyo chini ya kocha Mohamed Abdalla Bares imefanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza kutokana na kupitia mlolongo wa matokeo mabovu. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya TP Lindanda Pamba Jiji umewafanya wafikishe alama 23 na kusogea mpaka nafasi ya sita kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya kuibamiza Namungo Football Club mabao 3, kikosi hicho sasa kinafikisha miezi 4 kamili bila ya kupoteza mchezo wowote wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi huo umewafanya wafikishe alama 50 wakiwa nafasi ya pili kwenye msimamo nyuma ya wapinzani wao Yanga wenye alama 52, huku Simba Sport Club ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Baada ya mchezo huo, Simba Sport Club wanajiandaa na mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club utakaopigwa Februari 24. Azam Football Club ambao nao walishuka dimbani dhidi ya Coastal Union na kuambulia draw ya bila kufungana, sasa wanajipanga kwa ajili ya mchezo wa Mzizima Dabi. Hata hivyo, kikosi cha Azam kimekuwa na matokeo ya kusuasua kwenye mechi za hivi karibuni. Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kufanyika leo majira ya saa 11 jioni huko nchini Katari. Wawakilishi pekee wa kimataifa kutoka nchini Simba Sport Club itamjua mpinzani wake atakayepangwa naye kwenye hatua ya robo fainali. Timu zinazotazamwa kupangwa na Simba Sport Club ni kati ya ASEC Mimosas, Al Masry au Stellenbosch. Ikumbukwe kuwa Simba Sport Club iliongoza kundi kwenye hatua ya makundi, hivyo itapangwa na timu ambayo ilikuwa ya pili kwenye msimamo wa kundi. Pia Simba Sport Club imefanikiwa kutoa wachezaji wawili kwenye kikosi bora cha hatua ya makundi. Wachezaji hao ni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Jean Charles Ahoua. Siku moja baada ya kutangazwa kuanza kuuzwa kwa tiketi za mchezo wa Cairo Derby kati ya miamba ya soka barani Afrika Al Ahly dhidi ya mahasimu wao Zamalek Sport Club, tiketi hizo zimechukua muda wa dakika 24 pekee kumalizika, huku mchezo huo ukitarajiwa kupigwa Februari 22. Klabu ya Manchester City inaungana na klabu za Juventus, Sporting Lisbon, AC Milan pamoja na Atalanta ambao msimu jana waliibuka mabingwa wa Europa kuwa vikosi vyenye thamani vilivyoshindwa kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Timu ya Inter Milan imekuwa ni timu pekee kutoka ligi ya Italy yani Serie A kusalia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu baada ya timu zilizokuwepo kutoka Serie A kama vile Juventus, AC Milan na Atalanta kutupwa nje ya mashindano hayo. Baadhi ya timu zilizofanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ni pamoja na Liverpool, Barcelona, Inter Milan, Benfica, Feyenoord, PSG pamoja na mabingwa watetezi wa kombe hilo Real Madrid. Wakala wa mchezaji Neymar Santos da Silva amesema mchezaji huyo amepanga kucheza kwa muda mrefu katika klabu yake ya sasa ambayo ni Santos ya Brazil kwa kusaini mkataba wa muda mrefu. Wakala wa mchezaji huyo ambaye pia ni baba yake mzazi amesema mkataba wa mchezaji wake kwa sasa ni mkataba wa miezi 5 na wanafikiria kuufanya kuwa wa muda mrefu klabuni hapo, kwani hakwenda kwa ajili ya kucheza kwa muda mfupi bali kujijenga upya kiutimamu wa mwili pamoja na kuipigania timu hiyo. Nyota huyo wa kimataifa wa timu ya taifa ya Brazil amejiunga na timu hiyo ambayo ilimtambulisha kwenye ramani ya soka ya ushindani duniani. Neymar alijiunga na timu ya Santos Januari mwaka huu baada ya kusitisha mkataba na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Rais wa timu ya Santos amesema kuwa anatarajia kuona Neymar akisalia klabuni hapo mpaka pale yatakapofanyika mashindano ya kombe la dunia ya mwaka 2026.